Tuko blessed na
Walter Chilambo in the building.
one of the singer mmoja hatari.
Yeah. Sana big time.
Kama nyoki ya furukuti pangoni, basi goosebumps zitatokea hapo.
Na kwenye mziki wa Jux, Walter amehusika sana kwenye swala la uandishi na nini.
Si ndio?
Yeah.
Lakini Chilambo yeye kabadilisha ile coin. Sasa hivi yeye ana praise the Lord, you know what I'm saying?
Yes.
Yeah.
Anafanyaje naitwa nikisema tu ana praise inatosha, si ndio?
Inatosha, inatosha.
Yes.
Bwana, welcome to the show. Mambo ni aje?
Asante sana, safi kabisa.
Mzuka?
Mzuka, mzuka.
Wewe ni mtu mnoma sana.
Nashukuru sana bro.
Sijai kusikia mbwembwe yoyote kuhusiana na wewe, yani sijasikia hata you heard kiki wala snare bro.
Nashukuru. Yeah.
Maisha yako ya music unayaishije?
Kwanza nakumbuka siku moja tulikuwa hapa XXL. B Dozen, baada ya kumaliza siku moja akawa ananiambia, Walter, napendaga sana utulivu wako, lakini endelea kutulia hivyo hivyo kwa sababu ukifanya mziki mzuri, hiyo ndo kiki yako. Ukifanya mziki mzuri kila mtu atapenda.
Yeah.
Si ndio?
Usitoe shilingi 10 yako, fanya mziki mzuri tu. Hicho ni kitu ambacho kila siku nakiheshimu sana kutoka kwa huyu brother.
Kwa bwana officer.
Did I say that?
Yeah.
Ni mimi, ni
Umelive by
Yeah.
huyo mimi.
ni yeye.
Ni
Ni yeye.
Ni
Ni yeye.
yeye, ni yeye.
Nice.
aya
Mi lakini Adam pia nimpe congratulations.
Yeah.
Kiukweli ndoa inakutreat poa.
Nashukuru sana.
he?
Yes, nashukuru.
Nafikiri nayo yeah, yuko kwenye ndoa, imagine.
Yes. Kabisa. 100% kabisa. Yeah.
Na ndo
Lini hiyo?
Yeah.
Adam.
Ndo ni lini kwani? Officer.
Una mwaka wangapi?
Ah, kaka.
Hebu mwambie.
Ni kweli kidole kinang'aa lakini
Mwaka wa pili saa hizi naenda.
Mwaka wa pili kwenye ndoa na mapenzi ni shata shata kama Justin Bieber na mke wake.
Yes, yes, yes. Yeah.
Hakuna mtu anaenjoy ndoa yake hapo anatamba kama Justin Bieber.
Kabisa.
yami.
Yeah.
Yummy yummy.
Yeah.
Wakati tuko
So congratulations.
Asante sana, asante
Na
Tongwe Tongwe pale.
sana.
wife wake ndio yule pale.
Ndo yule pale.
Yuko hapa, yuko hapa mama la mama.
Yes.
Basi ningependa kuongea na shemeji zaidi maana Walter sijaimuona kabisa shemletu Tongwe pale tumeshinda na nimeshirikiana na baadhi ya track unajua na Chilambo.
Ehe. Yes, kabisa.
Yeah.
Yeah, ni mtu loyo tu ukimshtua bana hapa anahitaji kitu fulani anafanya, yani kiroho safi.
Faster.
Kwa nini hujanishirikisha kwenye masuala ya ndoa kwamba bana kaka anaoa basi hata usichange basi angalau sio hata nifanyaje?
Eh.
Ukusema chochote unajua?
Amna, unajua wewe upo kwenye mahusiano muda mrefu, ha?
Si ndio?
Yeah, so unapokuwa mwanaume unaingia kwenye mambo ya kwenye ndoa, wewe unajuaga pale kuna kuvurugwa pale. Yaani unaweza ukamsahau hata unayekaa naye ndani.
Sio. Ndio.
Unavurugwa kwa sababu kila kitu kinakutazama ukimalize, na wewe pia unakuwa una ile shauku kwamba ndo naenda kwenye ndoa yangu, naenda kuwa baba, naenda kuwa mume.
Wewe?
So unaweza ukasahau watu wako fulani, lakini si kwamba mtu anakuwa anapenda bana fulani asijue Dozen nisimpe kadi, no. Wana mchango mkubwa sana, mna mchango mkubwa sana.
Nice one.
Yeah.
Kabla sijamuuliza shemeji swali lolote, nataka tu kujua ni yeye ndo alikubadilisha wewe ukatoka kwenye mziki wa duniani na kuanza kumwimbia Mungu?
Yeah. Yeah, okay. Sawa. Huyu yupo hapa nakusikia. Muulize yeye vizuri.
Aya, shemeji mambo?
Poa.
Sauti. Yeah.
Sijasikia jamani. Shemeji mambo?
Poa.
Mapenzi shata shata.
Ndio.
Asante. Cheti yako kali sana Mbeya girl. Wewe ni mtu wa Mbeya?
Asante. Watanga, mume wangu ndo wa Mbeya.
Kwa hiyo ushakuwa Mbeya tayari.
Anawakilisha brand hiyo.
Mami, mambo ya Tanga mdogo wangu. Umeona bana? Ni wewe umefanikiwa kumbadilisha huyu jamaa abadilishe mziki ambao alikuwa anafanya wa kidunia na aanze kumwimbia Mungu, na ni kwa sababu gani uliamua kufanya hivyo?
Hapana, sio mimi, kwa sababu nilikutana naye tayari ameshaanza kufanya tangu mwaka 2015. Yeah, kwa hiyo mi nilimkuta for the first time niko studio na yeye nikakutana naye yuko studio, akanisikilizisha wimbo wa gospel ambao amefanya verse moja. Kwa hiyo from there hakuwahi kufanya tena Bongo Flava.
Wewe studio ulikuwa umeenda kufanya nini?
Yeah.
Nilikuwa na shoot video za gospel. Yeah.
Okay. Wewe unahusika na masuala ya kuwa behind the camera. Okay.
Yeah.
Nice.
Ehe, kaka alivyokuimbia kaona hapa hapa simuachi na shetani ashindwe.
Hapana, kiu yangu ilikuwa ni tangu yuko BSS, nilikuwa namwangalia ingawa mimi nilikuwa nimeokoka, lakini nikasemaga tu siku moja nitakuja kukutana naye. Kwa hiyo siku niliyokutana naye nilifurahi sana. Yaani na from there aliniambia kwamba
Wow. So alikuwa crush wako.
Si ndio? Alikuwa na kiu.
Yaani mimi ndo ilikuwa kiu yangu na hatukuwahi kuonana.
Umeelewa?
Kwa hiyo 2015 kwa mara ya kwanza tukakutana studio, na siku hiyo hiyo ndo akaniambia kwamba natamani uje kuwa mke wangu.
Ngoja kwanza.
Sasa
Chilambo, mambo ya msipilipili, futa machozi hayo.
no, ngoja nimrekebishe kidogo.
Sasa naendelea, sijamaliza.
Mbona
Umeona?
Hajamaliza, tulia Walter.
Haya boy.
Yaani kukutana kule studio, rafiki yake ndo alikuwa rafiki yangu mimi, ila nilikuwa sijui kama ni rafiki yake yeye. Kwa hiyo kwenye kumplease kwamba naomba msamaha nimechelewa na nini, Yeye alikuwa yuko pembeni ananisikiliza. Baada ya hapo akamuomba rafiki yake aonane na mimi. Pale ndo tukapiga naye story, akaniambia nimekusikiza ulivyokuwa unaongea pale, unaongea maneno ya hekima sana, nimetamani kama uje kuwa mke wangu. Sio kwamba sina mpenzi ninaye, ila natamani kwamba wewe uje kuwa mke wangu.
Asante. Hapo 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 hapo.
Sorry to that girl.
Dozen, umejifunza nini kwenye mpaka hapo?
Niwe nakutuma.
Wewe unanituma lakini don't waste your time, don't buy your time.
Man.
Yeah.
Yaani hapo hapo unamaliza hapo hapo.
Unamaliza kila kitu.
Mami unavyoongea mimi nimekuelewa kabisa mami.
Sa hiyo hiyo.
Nahitaji uwe mke wangu.
Hapo hapo.
Ah, mami utaanza una shilingi ngapi?
Sema hiyo na yenyewe inahitaji confidence ujue.
Yeah,
Wow.
Yeah, no,
kabisa.
Mbona ulikuwa na confidence hiyo?
nafikiri moyo ulikuwa unaongea.
Au ulikuwa unaongea kiutani?
No, sio utani. Before mimi nilikuwa simjui kabisa. Kwanza wakati anatokea kwa mbali nilikuwa namwambia mshikaji wangu, nikamwambia hiki kimwanamke kifupi, mimi sipendagi wanawake wafupi ujue. Kifupi lakini kamekaa kimkemke, hebu ngoja tumuone. Baadaye akasema mwenyewe namkubali, sema ndio hivyo. Tuliishia hivyo. Baadaye wakati wanazungumza mimi nilikuwa nimekaa kwenye gari, walikuwa na shida zao, maana mimi jamaa aliniambia nimsindikize. So nikafika pale, lakini katika kuongea kwake mtu mwenye hekima kidogo unaweza ukamsikiza hata kwa maneno mawili matatu. Kuna muda alikuwa ametoka kidogo, nikamwita mshikaji, amekaa kama kimkemke, kama kana hekima sana. Mimi sikumlazia damu mzee. Hapo hapo tu baadaye nikataka kuongea ongea, nikajibinafsisha pale mzee, nikatulia, nikamwambia bana da I say.
Mami save hiyo, nikajibinafsisha, save hiyo.
Yes.
Yeah.
Nikamwambia da I say, unaongea unaonekana ni mtu fulani unampenda Mungu, umeokoka. Akaniambia yes, mimi nimeokoka muda mrefu. Nikamwambia wow, hongera sana, unakaa wapi? Anaishi Buguruni. Tukaongea ongea vitu vilivyo pale.
Sasa hiyo na girlfriend
Yeah, na nilimwambia nikamwambia mimi nina mpenzi wangu ninaye kabisa hata sasa hivi. Lakini wewe una hekima kubwa sana. Natamani Mungu aje kunipa mke kama wewe.
kama wewe.
Nimekuona leo, sijajua hekima yako zaidi na maisha yako na feedback yako ya maisha, lakini nimekusikiza muda mchache tu. Mimi nimeshakuwa na mademu kibao, lakini kwa hekima ndogo tuliyoongea hapa kuna kitu unacho. So natamani sana uje kuwa mke wangu siku moja. Nilimwambia kama utani na tuishie hivyo, tukapiga piga story, lakini leo ndo huyu hapo mke wangu.
Ah, wewe umeokoka?
Imagine. Imagine.
Yes, nimeokoka.
Aha.
Nini sasa?
Hana la kusema, hana la kusema, hana la kusema.
Umepatwa na nini? Umepatwa na nini?
Nalo sikosi. Dadangu, wewe umeokoka muda mrefu kuliko, si ndio?
Abe. Yeah.
Kwenye maombi yako ulikuwa unaomba Mungu, naomba nipe mume, nafikiri muda ndo huu hapa na vitu kama vile, si ndio? Kwenye maombi eh? Na pia alikuwa ni kiu yako, kwa hiyo labda alikuwa kwenye maombi yako, sio?
Hapana. Yaani na sikuwahi kuomba Mungu anipe mwanaume ambaye hajaokoka, na sikuwahi kuomba Mungu anipe mwanaume ambaye ni mwanamuziki. Nilikuwa nachukia sana. Lakini kwa ukweli alinivutia na vitu vingi alivyoniambia
Ye aliona hekima, wewe uliona nini?
mimi. Cha kwanza ni ile kiu kwamba nilimkuta
Kiu, dada alikuwa na kiu.
Kiu.
Shabiki, yule alikuwa shabiki yangu yule.
Ana kiu.
alafu kitu cha pili ni kwamba nikakuta anaimba gospel akanivutia. Alafu kitu kingine ni kilichonivutia ni kwamba hakuwahi kunitongoza zaidi ya kuniambia kwamba ningependa uwe mke wangu. Ila vile alivyokuwa ananitreat, yani alinishawishi moja kwa moja.
Kweli
Wow.
Kwa hiyo
wewe uko na mpenzi hapa?
Jifunzeni jamani mambo haya.
alinikuta sina.
Sasa nikuulize, na kwamba umeokoka, kaka alikuwa tayari ana mpenzi wake, wewe ukatokea katikati na ukampindua yule pale. Agano linaeleza kwamba unaruhusiwa kumpindua mtu na ukatake over
Cha kwanza sikupindua kwa sababu tulikuwa tunaishi kama rafiki tu. Kwa hiyo mapenzi yalikuja baadaye.
bila kufanya chochote.
Hivi unajua bro, mimi na mke wangu tumekaa kwenye mahusiano almost 2 years.
Mapenzi yalikuja baadaye kabisa.
Alafu then mwaka wa 3 ndo tumekuja kuingia kwenye mahusiano real na mpaka kufunga ndoa. Kwa hiyo tulianza kufahamiana miaka 2.
Miwili ya friendship tu.
Yes. Yes. Yaani yeah.
Hasa damu waga unakwama hapo kwenye nani ya kwanza hapo ya friendship.
So unajua watoto wa watumishi wa Mungu wana misingi yao mzee. Kukuita ghetto nini miayusho hawezi kukuachia.
Ni kweli,
Kwa hiyo mwisho wa siku tukavutana vutana, mwisho wa siku lakini jinsi alivyokuwa anazidi kwenda na girls ambao nilikuwa nimeshawazoea, tunakutana tuko mara tuko ghetto, tuko wapi.
sio mchezo.
So alinivutia hicho kitu kwamba huyu ni peke yake ambaye amebisha. Unajua zile lakini alikuwa anakuja sometimes home anapika pale nini, lakini naona kama anakaza hivi. Lakini hicho kitu kumbuka kiliendelea kunielimisha pia kwamba yuko tofauti na wale ambao wako tu ni wepesi wepesi tu.
Siku ya kwanza mami tayari akae kwenye kochi, kwenye kitanda. Mami pika, mimi nakula chips, hauna chips hapa. Unaona kabisa hamna material hapa.
Yeah.
Umewahi kufanya ngoma na Godzilla?
Yes.
Ni mtu ambaye mmekaa pamoja, mmepiga story nyingi.
Sana.
Ni kipi ambacho nakikumbuka sana kwake kwa sababu leo tuna celebrate maisha yake?
Yes.
Kitu kikubwa ambacho na miss kwa yule brother ni mcheshi sana. Zizi mcheshi sana. Yani huwezi kukaa na Zizi msifurahi, yani mnacheka sana, lakini japo kuna siku moja tu mzee alikuwa anataka kuanza kunishawishi kupiga vitu fulani hivi. Nikamwambia Zizi utaniua baba, hivi vitu mimi nitaua sauti. So tulikuwa mara nyingi sana tuko mimi Zizi na Makochari pale MJ, tulikuwa tunapiga story nyingi sana kina Zacha Damu. Yeah, so alikuwa ni mtu fulani poa sana. Peace, yani ucheshi wake sana sana tulikuwa na miss sana kwa Zizi. Hapo ni mtu fulani ambaye akikutana na beat muda wote mnakaa tu, yani masaa 24, yani yeye ana vibe muda wote yani.
Ana vibe.
So kitu ambacho na miss pia kwa Godzilla, ni mtu pia ambaye alikuja kunitambulisha pia kwenye chorus. Yani nilifanya chorus ya Godzilla ndo ambao pia ikaja ikanitambulisha vizuri pia nayo kwa watu wa hip hop. So chorus yake ni wimbo wake pia ulinipa nafasi fulani kwenye muziki. Yes.
Alright, track number 2 inafuata right now kwenye Hot 3 3 ya XXL Clouds FM. Ila this one inakuja kwa style ya documentary ya maisha ya Godzilla.
Okay.
You ready?
Amen.
Nice one.
Amen.
You're listening to Extra Extra Large. Kubwa kuliko baby. This is Extra Extra Large.
Kaka, hongera kaka.
Ndugu mteja, kama namba yako imefungiwa kwa sababu
Yuko in the house my man Walter Chilambo, bless sana. Yuko na Mamilo wife nini?
Yes.
Washikaji wana wivu wivu ndani ya nyumba hapa, lakini cha msingi tu na wao wajitahidi, au vipi bana mami? I hope next year shemeji atakuweko hapa naye tumuulize. Bana dada kweli material au ndo basi tu maisha yaende. Umeona bana? Lakini Mamilo yuko pale. Dada, una ushauri gani kwa watu kama kina mami hivi ambao bado
Abe.
Adamu una matatizo gani lakini?
hawajaolewa? Hii itawasaidia.
Kwa yani kila kitu ni Mungu, kwa sababu ndoa sio kwamba tunajipangia. Hata mi pia sikuwa nimejipangia ndoa, lakini nafikiri kwa wakati wa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hata yeye pia aendelee kusubiri, kwa wakati wa Mungu atapata.
Ni kweli.
Amen.
Leo sasa mwambie basi pia mshauri awe anaenda kufanya ibada, maana ibada nayo kasahau, Mungu atamkumbukia wapi?
Amen.
Unaomba afu ukingi, Mungu akuwekee sehemu gani? Unaona kabisa haumaanishi anafanya shughuli zingine.
Kuna mtu anamsema, kuna mtu anamsema.
Bana Walter.
Naam.
Sasa hivi uko kwenye maisha ya ndoa nini?
Yeah.
Tabasamu kama alikauki hivi. Mambo ni mazuri sana.
Kabisa, kabisa. Sana.
Vijana wengi wamekuwa na in and out mambo ya mapenzi, yani tumesikia kina Mabeste, kina Stamina wakilialia na hawajaanza kulia wao tu, wamelia toka enzi za mababu huko, tunasikiaga ya mambo.
Yes. Yes, kabisa, kabisa.
Wewe umejiandaa vipi? Yani umejitengenezea mazingira gani kuhakikisha kwamba uko kwenye maisha ya furaha kila siku?
Yeah. Unajua vitu vingi hasa kwenye taasisi ya Mungu huwa hatupangi wanadamu. Mungu ndio yeye huwa anapanga kila kitu. Hata ndoa it's a blessing. Ndoa haiji tu kwa sababu ndio maana kuna wengine wanaenda mpaka kwa waganga, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho ni baraka ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo akiamua kupanga kitu kiwe, basi Mungu anaweza akafanya mkasustain pia. Lakini pia kuna pia shetani yupo ujue. Yeah, so shetani pia anatumia watu pia kuharibu vitu. Shetani pia huwa hapendi mipango ya Mungu ambayo anamuona mtu anaenda sawa kwenye reli fulani. So ni sisi wenyewe pia, utayari wako wewe mtu binafsi, utayari wako wewe ndio utakufanya usustain. Alafu pia kuna mtu mwingine kuingia kwenye ndoa sio tu kuingia kwenye ndoa kwa sababu una mke mzuri, white, ana shape nzuri, nini fresh. Kuingia kwenye ndoa lazima uangalie vitu vingi sana. Unaelewa? Lakini hekima ya kimungu iwe na nafasi kubwa sana.
Bas, say no more bro.
Yes.
Hekima ya kimungu kwanza.
Yes. Yes. Na ukishajua ile ni taasisi ya Mungu hautaweza kuichezea.
Yeah.
Mtagombana, lakini ukishajua hii taasisi alianzisha Mungu mwenyewe. Kama mna Mungu ndani yenu, ndoa yenu haiwezi kufa.
Bas.
Unaona husband materials hao umewaona sasa?
Ameshaoa wewe material.
Bana,
Material mume wa mtu.
Haya mikato hii sasa.
tuongelee ngoma yako mpya.
Yeah.
Unafeli Adamu ya kwako.
Inaitwaje hii?
Namshukuru Mungu, nimetoa nyimbo.
Mama ongelea.
Haya.
Wimbo mpya, kwa nini mmeshauriana mje kutoa leo wimbo huu?
Ni kwa sababu pia ni Mungu amependa leo tukapata nafasi ya kuja kutoa wimbo unaitwa Moto. Una siku tu kama 6 hivi. Yeah.
Ndani imezungumziwa kitu gani na wewe ulishiriki wapi?
Na ni moto upi huo?
Moto tunaoongelea ni neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni moto. Sometimes unaweza ukawa hauko sawa, lakini ukaenda kusoma neno la Mungu likakuponya tayari. Ana pia linatibu, kama vile unaweza ukafanya dhambi alafu ukarudi, kuna kitu kikakuchoma. Kwani kimekuchoma? Ni ule moto ambao umekutana nao kwenye lile neno.
Hivi hapo hapo tu haraka haraka kabla ile ngoma, Yakitokea mambo kanyaga mafuta yale shemeji yangu na wewe uko front line, eh?
Hapana.
Kwa nini?
Sio upepo upepo wa bahari.
Imani yangu mimi naona Mungu ananitosha, sio lazima mafuta. Yeah.
Kwa hiyo ile kupeleka nguo ikaombewe labda maji haya kuspray au hizo zote wewe hauna imani na hiyo.
Hapana. Kabisa, kabisa.
Lakini upingani.
Sipingani kwa sababu kila mtu na imani yake.
Can I get an amen?
Amen.
Amen.
Alright. Moto iko tayari eh? Alright, right now kwenye XXL.
Mpya kali kutoka kwenye maganda yake.
Thanks for your time, my man. Au sio bana?
Asante sana.
Asante kwa moto pia kama unalo la kumalizia.
Asante, Mungu akubariki. Sana sana tu ni watu wakasubscribe. Tayari video ipo pale YouTube channel yangu nimeshaiweka, so watu wakasubscribe pale, wanifollow kwenye page zangu pia Walter Chilambo TZ. Yeah, Mungu awabariki sana, asante kwa time.
Alright. Yo, we signing out bana, au sio eh?